Basi wapendwa, tumshukuru tu Mungu wa mwanzilishi kwa sababu ya neema yake. Ametulinda katika safari zetu, ametuepusha na kila neno lisilofaa. Yeye amekuwa mwaminifu, tena amekuwa mwingi wa baraka. Hey. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Hey.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
hii ni shukurani kubwa.
this is so great gratitude.
Mungu wa mwanzilishi ametuwezesha tena,
God of the founder has enabled us again,
ametupa na baridi
giving us the coldness,
ili tusisumbuke na joto,
lest we are bothered by the heat.
maana maneno tunaenda kuyasikiliza
Because whatever we are going to listen to
ni maneno muhimu sana.
are very special and important indeed.
Bwana Yesu alitupigania
The Lord Jesus fought for us
akatufia kwa kulipa deni.
and died for us and paying the debt.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni jambo la kufurahisha moyo sana kama wewe umekuja kwa ajili ya Pasaka hii.
So it's something so worth and pleasant. If you've come for the sake of this Easter, thank God, because it's God who brought you.
Shukuru Mungu, maana ni Mungu aliyekuleta, ana neno lake yeye ameliweka ndani ya mtumishi wake.
He has his own word. He has set in his servant.
Tulia hapo ulipo, maana neno linakuja pale pale.
Be settled wherever you are, because the word is coming right there.
Neno linakuja kwa kila mtu.
The word is coming to everybody.
Chukua kile kilicho chako, sikiliza, maana yale unayoyataka yako ndani ya yale mafundisho.
Take what belongs to you. Listen. Because all you need are treasured in the teachings.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo bila kumpotezea wakati mtumishi wa Mungu, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema atuambie kila neno ambalo Mungu wa mwanzilishi amempa jioni ya leo.
So without wasting his time, the servant of God, I ask we bow down our heads, that you give him a chance early. Let him tell us every word that God of the founder has given him this evening.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Ismael Mwadzombo Rimba. Ninakushukuru kwa jioni ya leo, kwa upendo wako mkuu Bwana. Asante kwa ujumbe ambao tayari Bwana umempa mtumishi wako Bwana kwa ajili yetu. Baba, asante. Naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo,
So settle wherever you are,
neno linakuja pale pale.
and the word is coming right there.
Huu ni wakati wetu wa kusikiliza.
This is our time to listen.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene na sisi, utuambie kila neno Mungu wa mama mwanzilishi alilokupa jioni ya leo.
Welcome the servant of God. You talk to us and tell us every word God of the founder mother has given you this evening.
Karibu sana.
Welcome so much.
Makofi ya nguvu.
Let us cheer up.
Makofi ya nguvu.
Let us clap more and more.
Asante sana.
Thank you.
Asante sana.
Thank you.
Amen.
Amen.
Na wasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Mna amani?
Do you have peace with you?
Tunamshukuru Mungu wetu
We thank our God
kwa rehema zake nyingi
for his many mercies
ambazo ametufunika nazo
that he has covered us with
tangu juzi mpaka leo.
from the other day even today.
Amen.
Amen.
Ni rehema zake Bwana Mungu wetu,
It is the mercies of the Lord our God,
Mungu wa mwanzilishi,
God of the founder.
ameturehemu na kutufunika na wingu la amani tangu juzi mpaka leo.
He has given us the mercy and covered us with a cloud of peace from the other day even today.
Ilifanana hakutakuwa na watu,
It sounded like many could not come.
lakini Mungu ana watu wake.
But God has his own people.
Ni ninyi amewaleta.
He has brought you.
Mungu ana watu wake, ni ninyi ndiye amewaleta.
God has his own people. He's the one who has brought you.
Na kama ni yeye ndiye ametuleta, basi
And if he's the one who has brought us here,
hakutuleta bure, ana makusudi maishani mwetu.
he never brought us here in vain. He has an aim towards our lives.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana mawazo ya Mungu kwa mwanadamu
Because God's thoughts to a human being
ni amani.
is peace.
Kila mwanadamu
Every human being
apate tumaini siku za mwisho.
to get an expected end.
Hata shetani anakuambia wewe hutafika mwaka ujao, lakini hayo sio mawazo ya Mungu.
The devil tells you you'll never attain next year. Those are not the thoughts of God.
Mawazo ya Mungu ni amani.
God's thoughts is peace.
Nami mchana wa leo au jioni ya leo nina neno amani.
And I told this afternoon or this evening, I have this word peace.
Neno amani. Amani tu.
Peace. Peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Kweli Yesu alimaliza kazi na akasema imekwisha.
Truly Jesus finished up the work and said it's finished.
Alimaliza kazi akasema imekwisha.
He finished up the work and said it's finished.
Hatia akaifuta
The writing of ordinances he blotted
iliyokuwa imefanya uadui kati yetu na Mungu,
that had created enmity between us and God
kaigongomea msalabani.
and nailed on the cross.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndivyo imeandikwa hapo kwa Biblia.
And that is how it's scripted in the Bible.
Lakini silaha kubwa ili ufikie wema wa Mungu ni roho yako saa yote, kila dakika, amani na watu.
But the greatest armor for you to attain the goodness of God, your soul every time, every minute, peace with everybody.
Hata kama kuna shida gani kubwa, hata kama kuna tabu gani kubwa, hata kama kuna dhiki gani kubwa, lakini moyoni una amani.
Whatever mighty problem you have, whatever problem you have, whatever tribulation you have so mighty, but in your heart you have peace.
Amani, hamna kikwaruzo
Peace. There's nothing scratching you
na yoyote yule,
towards anybody.
unatumaini ya Mungu.
You are hoping in Him, God.
Haleluya.
Hallelujah.
Uombalo Bwana atakupa.
What you pray, the Lord will do for you.
Uombalo Bwana atakupa.
What you pray, the Lord will do for you.
Amani tu.
Just peace.
Na neno Paulo alinena, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
And this is the word that Paul spoke. Follow peace with everybody.
Watu wote kwani ni wa amani watu wote?
So everybody, are they bringing you peace?
Wengine ni watukanaji wa vita, lakini Paulo anasema watu wote tafuta amani na wao.
Some are insulting and fighting. But Paul says everybody, seek peace with them.
Wa kwanza ni baba na mama, wa pili ni mke na mumeo.
The first one is your father and your mother. Second one, the husband and the wife.
Amen.
Amen.
Wa tatu ni ndugu jirani na ndugu kanisani.
The third party is a neighbor and brethren in church.
Saa yote, ili Mungu awe upande wako, amani ndani ya moyo wako, nawe umefaulu.
Every time. For God to be on your side. Peace in your own soul. That is it, you've succeeded.
Haleluya.
Hallelujah.
Amani tu ndio kilichoniua mimi, ni vita na uchungu.
Peace. What destroyed me is fights and bitterness.
Kila saa sioni amani.
Every time I never had peace.
Nakaa kwetu mjini, lakini ni kama ambaye si kwetu.
I live in a home as if I'm not living.
Naona kama ningezaliwa mji mwingine.
I feel like I could be born in another home.
Kulipasuka jipu hapa kifuani, kaona kwa damu pu.
A boil exploded in my chest and coughing blood.
Na mtu sina amani na yeye ni babangu.
And what I don't have peace with was my father.
Mama nilimdharau
I despised my mother and despised my father too.
na baba nikamdharau, lakini uchungu mwingi kwa babangu.
But a lot of bitterness was to my father.
Sikuona heri.
I never saw the blessedness.
Haleluya. Kwa hiyo neno amani, neno amani,
Hallelujah. The word peace. Peace.
amani ndio silaha kubwa.
Peace. That is the greatest weapon.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi.
That is.
Amen.
Amen.
Neno amani.
The word peace.
Amani.
Peace.
Amani.
Peace.
Amani.
Peace.
Amani.
Peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee pale Wakolosai pale.
Read for us the book of Colossians.
Vijana amani.
Boys, peace.
Wasichana amani.
Girls, peace.
Una amani wewe hata kama una miaka 50 au 40, lakini una amani kwamba nitaolewa tu.
You have peace, even if you're 50 years of old. or maybe 40 years of age, but you have peace that I shall be married surely.
Husikii vita kule moyoni, huna kwa nini kule moyoni.
You don't feel the fight in your heart. And you don't question in your heart.
Una amani kwamba Bwana Mungu aliyeniumba
You have peace. The Lord God who created me
na aliyesema kwa maana jinsi hii
and who said, for this reason,
nitaacha baba na mama, hulaumu mtu, huoni kuchelewa.
I'll forsake my father and my mother. You don't blame anybody. You don't feel you're late.
Kila utembeapo unaimba imo nguvu, imo nguvu,
Whenever you're walking around, you sing there's power and wonderful power.
utaona kesho vimekuwa.
You will see them tomorrow happening unto you.
Mungu atafanya kitu hapo.
God will make a way.
Penye amani hapo Mungu atafanya kitu.
Where there's peace, God will do something.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio Paulo akasema katika Wakolosai,
That's why Paul said in Colossians,
sasa ninyi mmekuwa wateule wa Mungu,
now you are the elect of God.
sasa muwe watu wa rehema.
Now, be people of mercy.
Tusomee kuanzia 12:3 hii.
Read for us
Wakolosai 3:12.
Colossians 3:12 downwards.
Neno amani.
The word peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengi mko hapa mngoja maombi, tutaomba ndio, lakini waomba una amani hapa moyoni kwamba utapata, au umejaa wasiwasi, sijui nitakufa, sijui ugonjwa huu unaitwa kansa.
Many are here waiting for prayers. Fine, we'll pray. But you pray. Do you have peace in your heart that you'll receive? Oh, you're full of worries. I don't know whether I'll die. I don't know this disease called cancer here.
Huwezi kupata kitu.
You will never attain anything.
Waomba lakini huna amani kwamba Mungu amenitia mema na atanipa.
You pray, but no peace with it. That God called me for good things and He'll give unto me.
Una wasiwasi na hii shida yako, basi hata neno usiombe.
You are worried with your problem. It's better you don't pray totally.
Lakini waomba na una amani, Bwana hakunitia kufa na magonjwa ya laana, nitapona.
But you pray and you have peace. The Lord never called me for death. I'll be healed.
Ndio amani ndio iliniponya mimi hapo.
Peace is what healed me right here.
Haleluya.
Hallelujah.
Amani.
Peace.
Tusomee uteremke hapo chini.
Read for us downwards.
Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vile vivyo na ninyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukrani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
Basi.
Put on therefore as the elect of God, holy and beloved, the bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long-suffering, forbearing one another, and forgiving one another. If any man have a quarrel against any, even as Christ forgave you, so also do ye. And above all these things, put on charity, which is the bond of perfectness. And let the peace of God rule in your hearts, to the which also ye are called in one body, and be ye thankful. Let the word of Christ dwell in you richly, in all wisdom, teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing with grace in your hearts to the Lord. And whatsoever ye do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God and the Father by him.
Haleluya. Maana yake amani.
Hallelujah. That means peace.
Amani.
Peace.
Sasa mmekuwa wateule wa Bwana, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema na utu wema na unyenyekevu na uvumilivu.
Now you are the elect of God, the holy and beloved. Have the hearts of mercy and kindness and humility and long-suffering.
Amani.
Peace.
Amen.
Amen.
Utu wema, uvumilivu, upendo.
Kindness and long-suffering. Love.
Na ndugu wa amani namna hiyo,
When you stay with a brother with peace that way, you live there with blessings.
utaondoka pale una baraka. Mtu mwenye amani
One with peace.
ukishinda naye, ambaye amejaa maneno haya moyoni mwake,
When you stay with him, one who is full of this one in his heart,
anajua kusamehe,
he knows forgiving.
anajua nini kuchukuliana na wengine, hana sababu ya kulaumu mwingine.
He knows forbearing with one another. He doesn't have any cause to blame anybody around.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukishinda naye ni dada mwenzako, ni ndugu mwenzako, Ukiondoka pale ikifika jioni unasikia amani.
When you stay with him, your own sister, your fellow brother, You live there, come evening, you have peace.
Hata kama una mtu umemkosea,
Even if there's one who has wronged you,
unaona umemsamehe kule.
you feel like you've forgiven him.
Maana yeye hajui neno kunung'unika, hajui neno kulaumu, hajui neno uchungu, ajualo ni kuachilia na kusamehe na kukoseaye.
Because he doesn't know anything to do with murmuring. He doesn't know blaming. He doesn't know bitterness. What he knows is letting it go and forgiving one wronging you. Hallelujah.
Ndio Yesu akaja, milango imefungwa, wamejaa hofu na vita na malaumu na mbona imekuweje, mtu tuliyemdhania ya kwamba atatuokoa leo wameweka msalabani.
That is why Jesus came, the door shut. They were full of fight and anxiety and blaming and questions. How did it happen? The one we thought that he shall save us, today they've crucified him.
Ni vita hivyo, ni vita vyote vimejaa mioyoni mwa wanafunzi.
Fight that way. Those were battles in their heart.
Akawaambia amani iwe kwenu.
He told them, peace be unto you.
Hayo yote yamefanyika, lakini amani iwe kwenu, usiwe na vita na mtu.
All this is happening, but peace be unto you. Don't fight anybody. Really.
Akaja na milango imefungwa.
He came, the door shut.
Kweli hayo yamefanyika, alisulubiwa, akawekwa msalabani.
Truly this has happened. He was crucified and put on the cross.
Tulidhani atakuwa mwokozi, tulidhani atakuwa mfalme.
We thought he was the savior. We thought he'll be the king.
Wamejaa vita, wanawaza hata tungeshika mapanga hao Wayahudi hao tungechinja koo zao zote, lakini wafanyeje?
They were full of battles. They were thinking, would we have the sword for the Jews? We would have beheaded everybody down.
Akawaambia amani iwe kwenu.
He told them, peace be unto you.
Haleluya,
Hallelujah.
amani iwe kwenu.
Peace be unto you.
Wakashangaa ni nani huyu
They were surprised again. Who is this again?
amekuja, milango imefungwa.
He has come, the doors were shut.
Sasa uko hapa ili Mungu hata afanye kazi na wewe.
Now you're right here. For God to work with you.
Hapo moyoni una amani.
In your heart, do you have peace?
Huko ulikotoka uliacha amani, na hata kama uliacha vita, tafuta amani.
Where you came from, did you leave peace? Even if you left the fight, seek peace.
Mungu hafanyi kazi na mtu wa vita, hafanyi kazi na mtu moyo umechafuka, moyo umejaa laumu, moyo umejaa hukumu.
God doesn't work with one with fights. He doesn't work with one who is violent. A heart is full of blaming. A heart is full of condemnations.
Mungu hafanyi kazi.
God doesn't work that way.
Haleluya, amani.
Hallelujah. Peace.
Amen.
Amen.
Neno amani
The word peace.
ndio mimi napenda kuwa raia
That's why I really love being a civilian.
moyoni mwangu.
In my heart,
Kilichoniokoa ni neno hili.
what saved me is this particular word here.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilikuja hapa nimejaa vita,
I came here full of battles.
nikilala ni vita
I sleep feeling I'm fighting.
na wazazi, na nikawa na laana sasa
To my parents. And
ya kukosa amani.
I had a curse now, lacking peace in life.
Niko humu, wandugu wananipenda, lakini mimi najisikia sina amani.
I was right here, brethren loved me, but I feel I don't have peace.
Nilipokuja mji huu sina amani.
When I came to this home, I never had peace.
Hata mahali wandugu wamekaa wanaongea maneno ya kuokoa, mimi naenda keti kando kule,
Where people are seated talking very good, I'll single myself out, sounding like I have nothing against anybody.
yafanana sina neno na mtu, yafanana anatafuta amani, lakini moyoni hamna amani.
Sounding like I'm seeking peace, but no peace in my heart.
Na ni wandugu hawajanikosea,
And these are brethren very good unto me.
lakini nasikia kule moyoni tu.
But I feel in my heart,
Nilikuwa hapa na bidii ya kuungama dhambi, kila nikihubiriwa niko ndani ya kanisa, lakini kwa sababu moyo wangu umejaa vita saa yote, naona kukosewa tu, naona sitendewi haki tu, na ni tangu kwa baba yangu na mama.
I was here diligent to confess sin. Every day I'm in the church. But because my heart is full of fights every time, I feel I'm wronged every time. I feel I'm not treated well. And it is from my father and my mother.
Nikaona naombewa mambo mengi sipati, maana Mungu hafanyi kazi mahali hakuna amani.
I was praying for so many things I never received. Because God doesn't work where there's no peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio baba missionary akaniita siku moja, kijana,
The founder, Father Missionary, called me one day. Young man,
huna vita na mimi, tafuta amani tangu ulikotoka huko kwa babako na mamako,
no, you are not fighting me, but seek peace to your parents, your father and your mother.
rudi kule kwa babako na mamako.
Go back to your father and your mother.
Maana wazungu wanasema hadhi huanza nyumbani.
Because the wise say charity begins at home.
Hapa ni kuokokani hapa.
This is a place to be saved.
Lakini kama hukuanza amani na huko uliishi vita na babako, yeye aliniambia hunipigi vita, mimi napiga vita babako.
But if you never had peace back at home, you argued with your father. He said, you're not fighting me, but you're fighting your father.
Kwani ni yapi mimi nayonena ya kukukosea?
What is it that I'm speaking, making you feel?
Nami nahubiri watu wapate imani.
And I'm preaching for people to get peace.
Oh, nikajua kweli mimi sikuwa mwana wa amani tangu kule kwetu.
I knew truly. I was never a child of peace from back in the village.
Hata nimekuja mahali watu wananipenda, lakini mimi nahisi tu kama
I've gone to a place where people love me. But I feel
nahisi kama hawanipendi.
like they don't love me.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi nilikuwa na bidii kweli ya kuombewa, lakini nilikuwa naona uzima siingii kwao.
So, I was truly diligent to be prayed for, but I never got the perfect wellness.
Mpaka 2001
It's until 2001,
mchungaji alihubiri hapa neno.
the shepherd of the Lord preached here.
Alihubiri, ningekufa na asma kweli.
He really preached. I would have died of asthma.
Mwaka huo ndio ilipona kamili hiyo sasa.
That is the time I was healed perfectly.
Na kama ni kuungama naungama kila siku.
And if it means confessing, I confessed.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini moyoni sina amani.
But in my heart, I never had peace.
Moyoni sina amani.
I never had peace in my heart.
Lakini siku hiyo
But that day,
vile vita moyoni, kule kuona kudhulumika moyoni, kule kuona kukosewa moyoni,
the battles in my heart, feeling I'm oppressed in my heart, feeling I'm wronged in my heart,
Mungu akaniokoa.
God saved me.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiwa hapa hata tuombe upate kitu,
When you are here, for us to pray and you to receive something, peace in your heart.
amani moyoni mwako. Kweli huna kile na huna kile, hujafaulu maisha yale, huna mema pale, lakini amani kwamba Bwana Mungu, amani.
Truly you have nothing with you. You are lacking this. You have not succeeded in this life. You have nothing good around you. But peace. That the Lord God, peace.
Huna neno na mtu, huna vita na mtu,
You have nothing against anybody. You are not fighting anybody.
huna vita kwamba mchawi ndiye aliniroga, au baba mdogo ndiye mubaya, au mke mwenzangu ndiye ananionea.
You are not fighting anybody bewitched you. Or maybe your uncle is bad. Or maybe my co-wife is mistreating me.
Mke mwenzako ni shetani ndiye anakuona, si mtu mwenzako yule.
Your co-wife is the devil, not anybody around you.
Haleluya.
Hallelujah.
Vita vyetu si watu, tuna vita na shetani.
We are not fighting among men, but against the devil.
Lakini uwe na amani na watu.
But have peace with everybody.
Ndio anasema mmekuwa wateule kweli, lakini jivikeni unyenyekevu,
That's why he says you are the elect. But let's have humility, right?
uvumilivu, kusameheana.
Long suffering, forgiving one another.
Zaidi ya yote jivikeni upendo, ndicho kifungo cha ukamilifu, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu.
Moreover, and love, which is a fold of perfectness, and the peace of Christ to be rich in your hearts.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno la Kristo likae kwa wingi mioyoni mwenu, yaani lienee moyoni mwenu.
The word of Christ to stay in plenty in your hearts. Let it scatter and spread around.
Neno la Kristo likae mioyoni mwenu.
The word of Christ to spread in your hearts.
Neno la Kristo likae kwa wingi, yaani lijae moyoni.
The word of Christ to foundation in your heart. Let it be plenty in your heart.
Neno la Kristo likae moyoni.
The word of Christ to dwell in your heart.
Neno la Kristo, haleluya,
The word of Christ. Hallelujah.
likae moyoni.
Let it abide in your hearts.
Je, wewe umejaa unyenyekevu?
Are you full of humility?
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Waebrania
Read for us Hebrews
12:14.
12:14.
Tafuteni kwa bidii.
Follow peace.
Paulo anasema kwa bidii. Kwa nini?
Paul says diligently, why?
Maana si rahisi.
Because it's not cheap.
Si watu wote watakutendea mema, hata mkeo, hata mumeo, lakini utafute kwa bidii, kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Not all will treat you good, even your wife or your husband. But diligently, diligently follow peace with all people.
Je, watu wote wana mema?
Are all people good unto you?
Lakini kwa ajili ya ufalme wa mbinguni utafute kwa bidii.
But because of the kingdom of heaven, you seek diligently.
Haijalishi una cheo gani, ukitaka ufalme wa mbinguni na Mungu atembee na wewe, tafuta kwa bidii.
It doesn't matter your rank. If you're in the kingdom of heaven and God to work with you, follow diligently.
Si wafanyakazi wote watakupa heshima, maana wewe ni boss.
Not all servants will treat you good because you are boss.
Lakini hata yule asiyekwambia good morning sir, anakuambia habari yako mzee, na umemwajiri wewe, uwe na amani naye, maana hajui afanyayo.
Even one who doesn't salute you, good morning, sir, he tells you hi to you, man, and you are the one employing him. Have peace with him. Because he doesn't know what he's doing.
Usiwe na uchungu ukamfuta kazi, na kazi anaifanya vizuri, lakini ana utu, hana amani na watu.
Don't be bitter and sack him off. If he's doing the work well, but he has a state not having peace in him.
Wewe wataka waambiwe good morning sir.
You want to be saluted, good morning, sir.
Si wote wana heshima hiyo, si wote wana adabu hiyo, si wote wanatambua hivyo.
Not all have that moral. Not all have that attitude. Not all are ethical that way.
Ndio waweza kuishi mtu wa vita saa yote. Kwa nini wewe unitambui?
You can live here fighting. Why don't you recognize me?
Utambuliwe, kwani wewe ni nani?
To be recognized, who are you?
Wa kutambuliwa ni Bwana Yesu, si wewe.
They want to be recognized, the Lord Jesus, not you.
Utambuliwe wewe ni nani?
To be recognized, who are you?
Uliokoa mtu?
Did you save anybody?
Si wewe ulifanya kuokolewa na Yesu?
You were saved by Jesus.
Yesu ndiye atambuliwe, si wewe.
Jesus to be recognized, not you.
Ndio waweza kuwa humu mtu huna amani saa yote, maana mtu wa sheria, mtu wa sheria, mtu wa sheria saa yote hana amani.
You may be here lacking peace every time because you're one of the law. You are one of the principles. One of the law every time doesn't have peace.
Ndio Paulo anasema mimi nilikuwa hai hapo kwanza bila sheria, lakini ile amri ilipokuja nilikufa.
That's why Paul says, I was alive at first without the law. But when the command came, I died.
Ndio mimi niliponywa sheria.
That's why for me, I was healed from the law.
Nilikuwa na sheria yangu hapa.
I had my law here.
Kila kazi nifanyayo nataka niambiwe Rimba amefanya.
Every work I do, I want to be acknowledged.
Na Roho wa Mungu akajua mapema.
And the Spirit of God knew me very clearly.
Kwanza ndani ya mchungaji.
In fact, in the servant of God, Mchungaji,
Ndio hakusifu.
he never totally acknowledged me.
Kila Jumatano, haya Rimba yuko hapa.
Every Sunday, where is Rimba? Really?
Nashukuru aliniokoa sana baba.
I thank God he really saved me, our Father.
Alinipenda.
He really loved me.
Wao wanapiga mbinja pale na kazi haiendi.
They are whistling here, and the work is not moving.
Wanafanya nini hapa?
What are they doing here?
What is it?
Haya, kazi imechelewa pale mwezi mzima haishi.
Now the work is late here, the whole month.
Ndugu ametoka Mombasa, amefunga kazi saa 10, amekuja pale saa 11, saa 12 amemaliza yote.
A brother has come from Mombasa early from work. He has come here to us. 5, 6, he has finished up everything.
Waende zao hao mafundi.
Let them go their way.
Ndugu kweli amekuja
And truly a brother came maybe.
na hata hajui kushika nyundo.
And he doesn't know how to hold a hammer.
Na hiyo kazi tumeifanya mwezi mzima, tulikuwa tuimaliza jioni hiyo.
And we've done the work the whole month. We were to finish up that evening.
Sasa ndugu amekuja, ndugu Bwana asifiwe ndugu.
Now, our brothers come. Praise God, everybody here.
Maana ametujua tunafanya kazi lakini hatuna amani.
Because he has known us, we are doing the work, but we don't have peace.
Tumejaa maneno mengi.
We are full of planting around.
Tunaona kukosewa, tunaona kutotendewa haki.
We feel we are wrong. We feel mistreated.
Anajua hao watu hawatapata baraka.
He knows these people don't have peace here. They'll never get blessings.
Sasa ndugu mmoja anatoka Mombasa, amefunga kazi mapema.
Now, our brother from work to, he'll come, praise God, mchungaji.
Bwana asifiwe mchungaji wasi. Nimeona nimetoka mapema.
I've come early from work.
Angali saa moja nikusaidie kazi.
Now, I have 1 hour to help you the work.
Haya, panda huko juu ndugu.
You can go upstairs there.
Na kumbe ndio siku tunamaliza hiyo kazi.
Yeah, that is the day we are finishing up the work.
Tukishuka, haya ndugu, mmefika wapi kazi?
When you come down, okay, brother, how far we finished up?
Tumeimaliza. Ikifika Jumatano,
Come Wednesday.
na huyo ndugu hata nyundo hawezi kuishika.
And that brother can't even hold a hammer.
Tumefanya kumwambia shika hivi.
We've assisted him how to hold the hammer.
Haya, gonga msumari ndugu.
Now nail this way.
Haya.
Okay.
Sasa sisi tunakaa kidogo, yeye anagonga gonga gonga na pale pia.
Do this. We are monitoring him. At least nail here.
Watu hawashiki hivyo nyundo.
People don't hold the hammer this way.
Ukishika tena nyosha kidole.
Hold and straighten your finger this way.
Msumeno haushikwi hivyo.
Okay, the hacksaw is held this way, okay?
Oh. Ndugu anafanya Mombasa, amekuja.
Our brother is working in Mombasa. He has come.
Lisali moja likiisha, tumemaliza kazi.
Only one hour we finish up the work.
Anajua watu hawana amani, hawatapata baraka.
He knows these people don't have peace, they'll never be blessed.
Maana nikiwaacha hapo wafanye kazi, wanaona wangeenda nje ndio wangepata fanaka.
Because if I leave them here to work, they feel they would have gone out and succeeded.
Wanaifanya lakini hawana amani.
They are doing this work, but no peace with them.
Wanaona tumewekwa hapa lakini tungeenda nje tungepata baraka.
They feel we are here, but we have gone out.
Anajua tunaifanya kazi lakini tuna manunguniko.
We would have got blessings. They're working but murmuring in.
Akija Jumatano,
When it comes on Wednesday,
wako hapa gorofani ya mwanzilishi, nachelewa kazi.
they're just here on the story building. No work is moving.
Na kumbe ilichelewa maana tulikuwa tunangoja vifaa, sasa vimekuja siku hiyo.
Now, maybe you were just waiting for the material and then it came that day.
Siku hiyo ndio vifaa vimekuja sasa.
That is the day the materials come.
Tulikuwa tunavingoja tumalize. Sasa tumemaliza kazi.
We are waiting for the materials to finish up the work.
Na ndugu naye amekuja tunamaliza.
And the brother too has come to help.
Hallelujah.
Hallelujah.
Anasema ndugu mmoja ametoka Mombasa juzi.
He says, one brother has come from Mombasa.
Na hiyo kazi ya mwezi mzima ameimaliza kwa saa moja.
And the work for the whole month he has finished up in 1 hour.
Sasa watu hawa ambao wako hapa na kazi ya mwezi inafanywa na mtu siku moja, wana kazi gani hao?
Now these people here, the work done by one person, what are they doing here?
Wapeni tikiti waende.
Give them the fare to go. Really?
Yaani lengo anatafuta kile kitu kitoboke pale ndani.
You know the intention. He is seeking for something to be pricked in.
Pale ndani lile jipu ambalo limejaa kukosa amani.
He knew that he knows you're doing the work, but you don't have peace with it.
Maana anajua hao watu wanafanya kazi lakini hawatapata baraka. Mungu akanisaidia kuelewa.
God help me to understand clear.
Waliokosa kuelewa hata wengine hawako hapa.
Those who fail to understand, some are not even here.
Amen.
Amen.
Neno amani.
The word peace.
Ndio siku moja nilizungumza neno hapa.
One day I talked something here.
Wewe hata unaishi na vita kila siku na mumeo na mkeo.
You are fighting every day in your marriage.
Hata leo mna nywele nyeupe.
Today you have gray hair with you.
Hata mnaitwa babu, bado ni vita tu.
You are called grandparents. You are still fighting.
Kila saa ni mashauri na wahubiri, mke wangu, oh mume wangu.
Every time counseling my wife, my husband.
Tangu ukae na huyu mkeo au na huyu mumeo, umgeni naye kila siku.
From the time you stay with your wife here, or maybe your husband here, you are a stranger to him every day.
Hujajua matamshi yake, hujajua majibu yake, kwamba mimi na mtu wangu ana majibu ya kusukuma.
Haven't you known his utterances? Haven't you known how he responds? That I have my man who responds this way.
Ukimwambia waondoka, hakuna mfuko wa unga,
When you tell him no packet of flour,
hajibu kwa amani.
he doesn't respond in peace.
Ninyi mnakula kama sijui
You are eating as if
tena, pamoja nayo ataleta unga leo.
together with that he'll still bring the flour.
Hujamjua majibu yake, hata akajibu hivyo tena unga ataleta.
Haven't you known how he responds? However he responds that way, he'll still bring the flour.
Angao ukachukuliana naye, anaendelea kukutia uchungu kila siku, hata uende jehanamu ukafa leo kwa uchungu huo.
At least bear with him. He'll get you to bitterness every time. You'll go to hell however you die, if you die with the bitterness today.
Na Paulo alisema tuchukuliane mizigo.
And Paul said, let's bear each other's burden.
Tangu uishi huyu mumeo hujamzoea, huyu mkeo hujamzoea, hujakuwa mwenyeji kwake, umgeni kwenda tu naye kwenda tu, na kutia uchungu kila siku tu, hujamuelewa majibu yake na misemo yake na udhaifu wake.
From the time you live with your husband, are you not used to? Are you not used to your wife? Are you not you are a stranger every day. And bitter every day to you. Haven't you understand in her utterances and her frailness?
Haleluya!
Hallelujah.
Hata wakosa amani kila siku.
You are lacking peace every day.
Amen.
Amen.
Ndio mkiishi pamoja mpaka uelewe jirani yako ana yako.
If you live together, it's until you understand your neighbor.
Tulikuwa hapa watu wa manunguniko kila siku.
We were here murmuring every day.
Wakati huo nilishuhudia juzi kwamba mji huu zamani hizo ilikuwa mhubiri akitoka kuhubiri Jumatano, hakuna chakula cha umoja.
I testified the other day that this home, in the past, a preacher used to come on Wednesday. There was no food for the unit during the era of missionary.
Enzi za missionary, wakati nguvu haijakuwa nyingi,
At a time, we never had the capacity for ourselves.
ni ukija Jumatano ni mhubiri wewe, ni yeye aliyekutuma huko Malindi, Milango Baya, lakini ukija Jumatano, na Jumatano ni uje, lakini ukija hapa ujue utakula nini.
As a preacher, on Wednesday when you come, he's the one who sent you to Malindi, maybe Langobaya, but you come on Wednesday, and you were to come. But when you come, you should know what to eat.
Jumatano, Alhamisi mpaka Ijumaa, Jumamosi, ujue mwenyewe utakula nini.
Wednesday, Thursday, Friday, you should know yourself what you'll eat.
Mkitaka kujua imani imetoka wapi, maana hajafikia kufanikiwa
If you want to know where the faith has come from. Because he had not succeeded
kulisha wahubiri mali wake.
to feed the preachers.
Sasa ni wewe ukitoka huko ujue utakula nini.
Now you are the one to come knowing what you'll eat.
Na tukawa na amani,
And we had peace.
tukawa na amani na hilo,
We had peace with that.
tukawa na michango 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 michango.
We used to fundraise here.
Jikoni ilikuwa mahali pale kwenye bilewa, watatu wanne tunachanga changa, huyu shilingi 5, huyu 10.
The kitchen was down here. 2, 3 people. We contribute our money, 5 shillings or 10 shillings, everybody.
Jiko hilo la zamani pale
The old kitchen we have here, we had so many sufurias here.
lilikuwa na visufuria vingi. Hiki ni kisufuria cha kina Rimba
I don't know, one for Rimba's group and Kimani's group and John's group.
na Kimani na Johana. Wao leo wameamua wapikiwe ugali
Today they've decided maize meal to be prepared for them
na vichwa vya samaki. Haya, wengine haya, wadada wengine wako hapa nao.
and the heads of fish. Now, another group here too.
Hao, hiyo sufuria ni akina nani?
Who sufurias this?
Hiyo ni akina Charo na nani huyu na Karisa na John na Katana.
These Charos and Carisas and Katana.
Na kasufuria haka nako ni kanani?
Who sufurias this?
Haleluya.
Hallelujah.
Maana baba hajafikia uwezo wa kusema bandari hii ni ya wahubiri wale.
Because our founder father had not had the capacity to say this bale of flour for the preachers to eat.
Ile sadaka kidogo anapata angaa iwe tikiti ya wahubiri kuendea kuhubiri.
The little alms he used to get, at least the fare for the preachers to go and minister.
Tena tukakaa hapa na amani, lakini manunguniko yakawa mengi.
Again, we stayed here in peace. But murmuring was a lot here.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukawa tunalaumiana laumiana.
We used to blame each other here.
Oh, huyu hata wenzake hawajaja, amekaa tayari mezani, wenzake wakija birika linaanguka gedere.
I don't know, this one here, his colleagues have not come. He's already on the table. When his fellow came here, the kettle is already down, nothing inside.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo naye uwe na amani naye, huyo naye.
Same person, you have peace with him.
Missionary akatufundisha, ndugu, mnateseka ninyi hapa na manunguniko, maana ukitaka kuishi na mtu, kila mmoja ana mahali pake ameokolewa na ana mahali pake hajaokolewa.
Missionary said you are suffering here with murmuring because if you want to overcome somebody, everybody have been saved in this area, and there's an area you're not saved.
Hakuna mtu aliye kamili chini ya jua.
There's nobody perfect under the sun.
Kila mwanadamu ana unyonge.
Every human being has a limit.
Sasa ukitaka kuishi vizuri na mtu, elewa upungufu wake uko wapi.
Now, if you want to live good with somebody, understand his shortages and weaknesses.
Akatufundisha, nikalishika hiyo. Elewa upungufu wake uko wapi.
He taught us, then I understand his weakness.
Usimtake awe kamili vile unavyojua neno la Mungu liko.
Don't beat him.
Usimtake awe kamili.
Don't wish him to be complete or perfect.
Wakosa amani na mkeo na mumeo na jirani yako na mwanao, maana wamtaka awe vile la Mungu lilivyo.
You are lacking peace with your wife and your husband and your neighbor and your child because you want him to be as the word of God is.
Hajafikia wokovu huo, bado yuko safarini.
He has not attained his salvation. He's still traveling.
Uwe na amani na kuombeana
Have peace and praying for each other.
vile wewe alivyokuokoa. Kama wewe umeweza, unyonge huu hauko kwako, haya, usimlaumu huyu, muombe.
The way he saved you, if you've been enabled, don't blame this person. Pray for him or her.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Akaja akasema pale mishara pale kwenye birika ya maji,
Missionary came and stood down there where we have our well down here.
tumemzingira. Akasema, wandugu, ninyi mmejaa, hamna amani, na hiyo ni hatari.
We surrounded him. Then he said, brethren, you don't have peace, and that is so risky.
Mnapoishi pamoja, tekana kila mmoja aelewe mwenzake upungufu wake uko wapi.
Whenever you live together, you have to understand your neighbor, where weak he is.
Je, ni kwa kuvaa au ni kwa kula au ni kwa katika kulala au ni katika kujibu?
Is it dressing code, or eating, or sleeping, or maybe in the way he responds unto you?
Haya, mchukuliane mizigo, muwe na amani na kila mmoja na kuombeana, ndio Mungu atafanya kazi.
Now bear each other's burden. Have peace with everybody and pray for one another. That's when God will work with you.
Nikalishika hili.
I took that.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Ndio leo tumefikia umoja wa imani.
Today we have the unity of faith.
Umetoka wapi? Umetoka wapi?
Wherever you've come from, when you come, you expect to eat and drink and take shower.
Ukija hapa utazamia ule, unywe, uoge, hakuna kuuliza ile. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. That is it.
Tusomee Waebrania 12:14.
Read for us Hebrews
Amani, amani.
12:14. Peace. Peace.
12:14.
12:14 Hebrews.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote,
Mpaka 15.
To 15.
na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
Follow peace with all men and holiness, without which no man shall see the Lord, looking diligently lest any man fail of the grace of God, lest any root of bitterness springing up trouble you, and thereby many be defiled.
Anasema Paulo, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao bila huo huwezi kumuona Mungu.
Paul says, follow peace with everybody, and the holiness without which you can't see God.
Dhiki nyingi zinapata mtu kwa sababu moyoni mwake hana amani, ni mtu wa uchungu, hana roho ya kufanya suluhu, hana roho ya kufanya amani na watu.
A lot of tribulations come to somebody because in his heart he doesn't have peace. One of bitterness. He doesn't provide solutions. He doesn't make peace with people.
Ni mtu saa yote amejaa vita moyoni, na mke na mwanawe na mkazamwana.
One full of fights every time in his heart, with a wife, with a child, with a daughter-in-law.
Ndio utaona magonjwa mengi, pepo anapata nafasi, ni asma, ni vifua vikuu.
That's why you see the devil gets a chance for diseases, asthma and tuberculosis.
Haleluya!
Hallelujah.
Uchungu wa rohoni.
Bitterness in your souls.
Na ukiwa hivyo mwana wa amani, utaona hata una biashara yako hapa, kwa sababu umekuja fungua kile biashara, lakini huna amani, umetoka huko nyumbani huna amani na mumeo.
If you are that way, not a child of peace, you'll have a business because you have a business here, but you don't have peace with your husband wherever you come from.
Utakaa na maamuri yako pale, maana watakayonunuliwe huku ndani umejaa uchungu na mume na mkeo na mama zao.
You will stay there with your dumplings because you want the dumplings to be bought, full of bitterness with your husband, with your wife, and your mother-in-law.
Hata mataifa watanunuliwa, maana wana amani huko.
The Gentiles will sell because she has a husband destitute,
Ana mumewe kweli, hana mbele wala nyuma, lakini ana amani kwamba ni wangu, ndiye baba watoto.
but she has peace. This is my husband here. This is the father to my children here.
Tena akienda nyumbani amenunua mfuko wa unga, anapika, anamsongezea.
Again, she goes home with a packet of flour. She cooks and serves the husband.
Tena ana amani kwamba kesho Mungu atatubariki.
And having peace tomorrow, God will bless us.
Kesho unaona wameinuka, maana hapa moyoni hana vita.
Tomorrow you'll see them established. Because she's not fighting in her heart.
Haleluya! Hapa moyoni hana vita,
Hallelujah. She's not fighting in her heart.
wala hutamuona akimnena mumewe humu njiani njiani humu, au kwa mashangazi zake, oh, huyo mume wangu huyo, hata sijui nilifanya kosea wapi.
And never will you see her gossiping the husband to the aunts. My husband there. I don't know.
Anamfunika, maana anajua ni mbavu wangu, nikumwenena nimejivua nguo mwenyewe.
She's accommodating him because she knows this is my roommate here. When I gossip him, I'm undressing myself.
Utaona nyumba hiyo ina baraka hiyo.
You will see that house with blessings.
Amen.
Amen.
Nyumba ambayo ina mwana wa amani, ana mume, ana mbele wala nyuma, lakini utamsikia akimnena nena huko saa yote.
A house where a child of peace is. A husband destitute, but you'll never see her gossiping him.
Ana amani naye, anajua tumeanza maisha, kesho Mungu hatatuacha hapa.
She has peace with him. Knowing we've started life. Tomorrow God won't leave us here.
Afanikiwapo kwa biashara yake, analeta anakula kwa amani na yeye.
She succeeds in the business and serves food on the table.
Hata akisikia wengine wananena maome zao, yeye amenyamaza kimya.
When she hears others gossiping their husband, she's quiet.
Hata watoto wake watakuwa na baraka.
Even the children have the blessings.
Utaona watoto wake wakienda shuleni wana akili nyingi,
You'll see their children in school very bright.
wana akili nyingi ya masomo.
They are so bright in studies.
Haleluya, wana akili nyingi kwa masomo.
Hallelujah. Very bright in studies.
Amen.
Amen.
Je, wewe ni mwana wa amani?
Are you a child of peace?
Uko hapa wataka uombewe na moyoni umejaa vita.
You are here, you want to be prayed for. And in your heart you're full of fights.
Waona kuna mchawi amekuroga.
You see there's one who has bewitched you.
Uchawi wa mtu ni dhambi zake, si kurogwa na mtu.
Your sorcerer is your own sins, not anyone bewitching you.
Uwe na amani.
Have peace.
Kama ulienda kwa mganga ukatabiriwa, ugonjwa wako si bure, kuna mtu.
If you're to the sorcerer, then he prophesied to you. It's not in vain, there's somebody behind you.
Mtu ni dhambi yako.
One is your own sin.
Tubia dhambi zako ndizo zilizomfanya Yesu aje chini ya jua na zilizomfanya awekwe msalabani na amwage damu.
Repent your sins. That's what made Jesus come under the sun and be crucified and shed the blood.
Kinachomtesa mtu ni dhambi yake.
What is afflicting you is your own sins.
Usiwe na vita na mtu.
Don't fight anybody.
Ndio yule mhalifu pale msalabani, kilichomuokoa ni amani.
That's why the robber on the cross, what saved him is peace.
Hakuwa na neno hata wale waliomsulubisha.
He never accused even those who crucified him.
Yuko kweli msalabani, ana amani hata na wale waliomweka misumari.
He was on the cross truly. He had peace with those who nailed him.
Mwingine yeye amejaa vita.
One was full of battles.
Haya, alisema ni mwana wa Mungu, si ajiokoe na sisi.
He said, he's the Son of God. Let him save himself and save us too.
Aliokoa wengine, mbona hajiokoe?
He saved others.
Hata sisi hatuokoi.
Why doesn't he save himself and us too?
Yule mwingine akasema, we mbona una vita?
One said, come on, why are you fighting here?
Huyu amefanya nini huyu?
What has he done here?
Yesu amefanya nini huyu Yesu?
What has Jesus done?
Maana Huku ni mhalifu ametundikwa na huku ni mhalifu ametundikwa.
Because it was a robber one side and the other side a robber crucified.
Yesu yuko katikati na yeye msalabani.
Jesus was in the midst on the cross.
Mwingine yeye hana amani, amejaa vita.
He had peace. One was fighting.
Si alisema ni mwana wa Mungu?
He said he's the Son of God.
Mbona hajiokoi?
Why doesn't he save himself?
Alijivuna ni mwana wa Mungu, si atuokoe na sisi?
He was proud of the Son of God. Let him save himself and save us too.
Amejaa vita, hana amani.
Full of battles, no peace.
Mwingine yeye akawa na amani halaumu hata wale waliomweka misumari.
One had peace. He never blamed those who nailed and crucified him.
Wewe usiwe na vita ndugu yangu, huyu yuko hapa
Don't fight, my brother. He's right here.
hana hatia yoyote.
He's totally innocent.
Si tuko hapa kwa makosa yetu.
We are here due to our trespasses.
Hana neno hapa ndani, hata na yule wale ambao wamemdunga misumari hawalaumu, nimedungwa kwa haki yangu.
He never had something in him. Even those who nailed him, he never blamed them. I've been nailed through my right.
Mungu awasamehe hao wote.
May God forgive everybody.
Ndio alafu akaomba sasa, Yesu anaomba akiwa moyoni hana neno na mtu.
Then he prayed, Jesus. He was praying very clean in his heart.
Yesu, unikumbuke uendapo peponi.
Jesus, remember thou me when you come to paradise.
Yesu,
Jesus,
ndio waweza kuona mkavu saa yote, na kazi ufanyayo ni ya kuwa uwe na mafuta na maendeleo na kufanikiwa.
you may be here devastated every time. And the work you are doing, you ought to be blessed and prosperous.
Angalia sana kazi yoyote ile.
Look very well. Any work,
Je, una amani nayo?
do you have peace with it?
Umeajiriwa, je, una amani?
Employed, but do you have peace?
Walima, je, una amani?
You are cultivating, do you have peace with you?
Walima, lakini huku moyoni waona ningekuwa nimeajiriwa Nairobi, hutapata kitu hapa, maana wafanya kazi lakini huna amani.
Farming, but in your heart, you feel I could be employed in Nairobi. There's nothing will be harvested here because you are working but no peace with you.
Haleluya!
Hallelujah.
Waifanya na majuto hii kazi.
You are doing but regretting inside.
Utaona wengine wanavuna pale na wewe watawakitupu hapa, maana Mungu hatafanya kazi, maana wafanya kazi huna furaha nayo, huna amani nayo.
Other people will harvest and will never harvest because God won't work with you. Because you're working but not happy and at peace with.
Tafuteni kuwa wana wa amani.
Seek to be the children of peace.
Anasema Paulo, tusomee tena, shina la uchungu, shina la uchungu, shina la uchungu lisichipuke ndani yenu, maana litawasumbua na litasumbua wengi.
Paul says, read for us again. A root of bitterness, a root of bitterness, a root of bitterness, not to spring in you, because it will bother you and it will trouble many.
Baba akiwa na uchungu na mkewe ndani ya nyumba, shina la uchungu hilo litasumbua hata watoto, maana watashangaa na baba huyu kila saa ni makelele tu.
If the father is bitter to the wife, a root of bitterness will trouble the children because they'll be shocked. The father is noisy every day here.
Shina la uchungu liko ndani ya mtu, si yeye tu atasumbuka, hata mwana, hata mjukuu atasumbuka, hata mkasa mwana atasumbuka, hata baba vyaa atasumbuka, maana kuna nyanya hapa ndani ambaye amejaa shina la uchungu asiye na kufanya suluhu, si mwana wa amani.
A root of bitterness in somebody. He's not the only one to be troubled. The child, the grandchildren will suffer. Even the daughter-in-law will be troubled. Even the father-in-law will be troubled. Because there's a grandmother here who is full of the root of bitterness, not a child of peace.
Sasa yale ambayo yanataka yanenwe kwa siri, maana ni ya wazee, anayenena mbele za watu.
What is so confidential, she speaks before many people.
Mtu asiye na amani hajui heshima ni nini.
One without peace. She doesn't know what respect means.
Shina la uchungu sije likachipuka
A root of bitterness, let it springs and trouble many.
likawasumbua wengi. Tusomee tena hapa.
Read for us again the same.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
Follow peace with all men and holiness, without which no man shall see the Lord. Looking diligently, lest any man fail of the grace of God, lest any root of bitterness springing up trouble you, and thereby many be defiled.
Ndio unaweza kuta ndugu wewe ukashindana na mtu mwenye shina la uchungu asiye mwana wa amani, hata wewe ukiondoka pale wasumbuka na kumbe mambo yako hivi, na kumbe mama yuko hivi, na kumbe mkasa mwana yule yuko hivi, na kumbe jirani yule yuko hivi.
You can find yourself as a brother. You stay with one with a root of bitterness who is not a child of peace. When you live there, you will be troubled. Yet things are this. So things are this way. So the daughter-in-law is this way. So this neighbor is this way.
Kumbe umeshinda na mtu ambaye si mwana wa amani, ana shina la uchungu.
You stay with somebody who is not a child of peace. He has a root of bitterness.
Ukimpokea yeye, nawe ukiondoka pale umejaa uchungu.
When you receive him, you'll also live there full of bitterness.
Hata na mtu ambaye si haki uwe na uchungu naye, ni mama vyaa, ni baba vyaa,
With one who is not right for you to have peace, maybe the mother-in-law, your father-in-law maybe,
utasumbuka.
you will be troubled.
Utaona hata mgongo usio uma unauma.
You'll see your back is aching.
Utaona hata ulikuwa unapika chakula vizuri, ukimsongezea babako vyaa, ni mama vyaa, lakini umeshindana na dada mwenzako sokoni mwenye shina la uchungu na mama vyaa,
Maybe you're cooking food well and serving your father-in-law and your mother-in-law, but you stay with your fellow sister in the market with a root of bitterness with a mother-in-law.
umempokea yeye, hasi mwana wa amani kule anakotoka.
You receive such a person and not a child of peace wherever she comes from.
Ukimpokea mtu mwenye shina la uchungu,
When you receive one with a root of bitterness,
utarudi nyumbani useme hata mimi wananifanya mjinga basi.
you'll come home saying they are fooling me.
Mimi ndimi nipikaye kila jioni na sionekani kitu.
I'm the one cooking every evening, nothing coming on.
Na hata huko ana hayo moyoni.
And you never had such a matters in your heart.
Sasa kwa sababu umeingia uchungu, pepo atakuja sasa.
But because you are in bitterness,
Kwa vile huna amani hata kutumikia sasa baba vya mama hata mume, kutakuja sababu zitakuja sasa.
because you don't have peace serving the father-in-law, now things will spring up here.
Kwa vile hapa ndani umeingia kutokuwa na amani,
Because you no longer have peace in you.
shina la uchungu limeingia,
A root of bitterness has got into you.
huna amani tena kutumikia ya yule, huna hiari tena ya kutumika.
You no longer have peace to serve in this area. You are not willing to serve anywhere.
Sasa
Now,
na umejulikana ulikuwa mtu wa bidii na kazi,
and you are known to be hardworking at work.
kutakuja sababu za hakika kwamba hata leo hakupika, hakufanya kazi, maana ni mgongo unauma.
So many things will come. Today she never worked and cooked because the back is aching.
Kutakuja mgongo, ni kifua kinauma, siwezi kubeba mtungi wa maji, na umwe kweli.
The backache will come. The chest is not okay. You can't carry a jerrycan of water.
Basi lengo kule kutokuwa na amani na huyu na yule na yule, hata wasikia ni kama unafanya mtumwa kusongezea mwingine bakuli la sima umepika wewe, upate sababu za hakika kwamba huwezi kufanya hivi, maana utaumwa kweli.
And truly it will be serious pains. The aim is, because you don't have peace with people around, you feel like you're enslaved, serving one with maize meal maybe that you cooked. Then things come for you not to, because you'll be in serious pains.
Basi magonjwa yatakuja kweli.
Sicknesses will come upon you.
Ndio magonjwa mengi ni uchungu wa rohoni
That's why some sicknesses, it's because of the bitterness in the souls to one who doesn't have peace.
kwa mtu ambaye hana amani. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio ukitaka uwe salama roho yako,
If you want to be safe in your soul,
kutana na ndugu ambaye si mwana wa amani, ana shina la uchungu, msaidie,
find a brother who is not a child of peace. He has a root of bitterness. Help him.
msaidie.
Help him.
Maana wengine wako hali hiyo,
Because some are that way in nature.
aweza kuja hodi, Mr.
He can come knocking.
Rimba, habari yako? Salama.
Rimba, morning unto you, I'm good.
Na mtu kama huyo mwenye uchungu na hana amani na watu, akija kwako tu, unajua siku hizi watu hawana upendo.
And such a person without peace with people, when he comes to your home, you know nowadays there's no love.
Watu gani? Ni yeye hana upendo.
Who are they? He's the one without the love.
Unajua siku hizi watu hawana upendo.
You know nowadays there's no love.
Zamani tulikuwa tunapendana, lakini siku
In the past, we used to love one another.
zamani tulikuwa tunapendana.
In the past, we used to love one another.
Lengo utampikia chai atakunywa, lakini anakuachia uchungu.
The aim is, you'll cook tea for him, he'll take the tea, but he'll leave you with the bitterness.
Zamani tulikuwa tunapendana bwana, si kama leo.
We used to love each other in the past.
Zamani zipi ndugu? Zamani zile.
Which era? That time in the past.
Oh, unajua fulani na mkewe na mkewe na mkaza mwana na mkaza mwana na baba vya wa nyumba fulani.
Okay? You know so and so. And his wife. And his wife. And the daughter-in-law. And the daughter-in-law. And the father-in-law. Such a house.
Hata sijui kanisani wanafuata nini.
Yeah, I don't know what are they coming to do in church.
Hata wewe ulikuwa na amani na majirani hao.
You had peace with the neighbors.
Kama huna maarifa angalau uokoe mtu huyu.
If you don't have the prudence at least to save this person here.
Rudia tena. Yaani
Repeat again what you're saying.
unasemaje?
What do you say?
Hawalali.
They don't sleep. What is it, you know? Honestly.
Kesho ukimwona hata humsalimii.
Tomorrow you see such a person, you can't even greet him.
Na ukapelekwa kotini huna ushahidi uliambiwa
Should you be taken to court, you don't have an evidence
kwamba yeye anakesha kuteta na mumewe. Wewe ni shahidi.
that they fight every night. Can you witness?
Chungu wa rohoni.
Bitterness in the spirit.
Ndio kuna mtu hapa alisumbuka sana.
There's one here who really suffered.
Anaitwa mfalme wa Israeli hapa.
The king of Israel.
Alikuwa na shina la uchungu na mtu ambaye ni msaada wake.
He had a root of bitterness with one who was there to help him.
Tusomee,
Read for us.
alafu tutamaliza na Luka.
Then we'll finish up with Luke.
Nafundisha neno amani.
I'm teaching about faith.
Muwe wana wa amani.
Be the children of peace.
Muwe wana wa amani.
Be the children of peace.
Muwe wana wa amani.
Be the children of peace.
Muwe wana wa amani.
Be the children of peace.
Muwe wana wa amani.
Be the children of peace.
Kila mmoja na mwenzake.
Everybody to his fellow.
Haleluya. Mungu hafanyi kazi penye shina la uchungu.
Hallelujah. God doesn't work where there's a root of bitterness.
Ayubu, katika kitabu cha Ayubu kinasema 22:25, 21:25.
In the book of Job, he says, 21:25.
Mwingine hufa kwa uchungu wa roho asione mema.
Some die because of the bitterness in their soul not to test.
Mwingine hufa kwa uchungu wa roho asione mema.
Some die because of the bitterness not to test anything good.
Uchungu wa rohoni unaletwa na mtu asiye na amani.
Bitterness in the soul brought by one without peace.
Hajui kusamehe, hajui kuachilia.
He doesn't know how to forgive, pardoning.
Uchungu ukija ameubeba, ya uchungu yakija ameyabeba, ya manunguniko yakija ameyabeba.
When bitterness comes, you carry. Bitterness comes, you engage yourself in. Murmuring comes, you engage yourself in.
Mwana wa amani anajua hili si la kubeba hili.
A child of peace knows this is not worth it to carry.
Anapokea yaliyo ya amani.
He receives what is meant for peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mikaya amenena kama manabii wote, enda kwea utashinda.
Micaiah, go, you'll overcome.
Kwea utashinda.
Go, you'll overcome.
Ameambiwa vile atakavyo.
He was told how he wanted.
Ndio mtu usiyempenda ni mkeo, ni mumeo, ni jirani yako, ni bosi wako, hata akufanyia lipi zuri,
That's why one you don't love, your wife, your husband, your neighbor, be it your boss, whatever good he does unto you,
kwa sababu huna amani, bado utachukia.
because you don't have peace, you will still hate all the same.
Haleluya!
Hallelujah.
Na hii ndio silaha ya shetani kufanya wengi wasifaulu katika maisha yao,
And this is a weapon of the devil, making many to fail in their lives,
kutokuwa wana wa amani, mtu asiyeweza kufanya suluhu.
not being the children of peace. One who can't provide a solution.
Utaona una bidii nyingi kweli maisha lakini hutafaulu.
You will be hardworking in life, but nothing achieved.
Haleluya!
Hallelujah.
Haya, Mikaya amesema, kwea baba utashinda.
Now Micaiah said, go, Father, you will overcome.
Ni mara ngapi nimekuapisha usiniambie uongo?
How many times have I adjourned you not to tell me the faults?
Ndio mhubiri, usiogope kuonya ile kweli popote pale ulipo.
That's why as a preacher, don't fear to warn the truth. Wherever you are, don't fear to teach the truth.
Msiogope kufundisha kweli popote pale mlipo, kwa sababu mtu atakupa shilingi moja, unaacha mtu huyo apotee, huyo aende jehanamu.
Wherever you are. Because one is giving you 2 shillings. You are leaving one to perdition and get to hell.
Amen. Hata Mungu anakutuma umuonye, na wengine ni werevu wako humu, wakija anatangulia bahasha, shika hapa.
God is sending you to warn, and some are very wise right here. They come with a parcel, Pastor, take this one.
Sasa unajua mimi kazi zangu zinaharibika, ili usiseme wewe hata ziharibike.
Now you know for me, my works are distracted. Lest you say, for it to be distracted.
Je, una amani na mkeo?
Do you have peace with your wife?
Je, una amani na mumeo?
Do you have peace with your husband?
Je, una amani kazini?
Do you have peace at your place of work?
Mwambie ndugu, wewe mtumishi wako mkubwa namna hii, funga macho, msitende dhambi wahubiri, kuogopa, woga.
You tell him, brother, you are great servant to this way. Close your eyes. Don't commit sin, preachers. Fear.
Haleluya!
Hallelujah.
Tumeitwa kwenda mbinguni.
We've been called to go to heaven.
Ufalme wa mbinguni si kula wala kunywa, ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
The kingdom of heaven is not meat and drink. Righteousness and peace and joy in the Holy Ghost.
Hatuendi mbinguni maana tunavaa suti namna hii na kugeuza kila siku.
We don't go to heaven because we have good suits.
Si kwamba tutaenda mbinguni maana tuko smart.
We won't go to heaven because we are smart.
Ufalme wa mbinguni ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
The kingdom of heaven is righteousness and peace and joy in the Holy Ghost.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Mume amekasirika, usiache kweli kumtolea Mungu zaka bana na vita na hilo, endelea, utaiokoa nyumba yako.
The husband is angry. Don't forsake giving to God tithe. You shall save your house.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana mume aweza kuwa mfalme wa Israeli asiye mwana wa amani, asiyependa kweli.
Because the husband can be the king of Israel who doesn't love the truth.
Kutoa zaka kwake ni upuzi, kutoa sadaka kwake ni upuzi.
Giving tithe is stupidity unto him. Giving alms is stupidity unto him.
Lakini mke ukijua hilo, endelea kusimama hapo hapo, utaiokoa nyumba yako.
But once you know that, continue standing there. You shall save your house.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Amekasirika tena, yeye haangalii vita vya mfalme, anasema tena, sikia basi, mimi nimemuona Bwana na jeshi lake wameketi mkono wa kushoto na wa kuume, akiuliza ni nani atakayepanda chini kumdanganya Ahabu ili akwee Ramoth Gileadi aanguke.
Angry, not looking at the wall, he says, hear from me. I've seen the Lord with the host on the right and left side, asking, who will go down to lie to Ahab and fall down?
Maana kule kuambiwa hutashinda ndio vyamchukiza.
Because being told you won't overcome is offended with.
Na wako washirika wengine humu watakuja, pastor, huyo mume wangu huyu nataka kufunganya niende kwangu, maana mambo yake ni haya na haya na haya.
Some followers are that way in here. They'll come, Pastor, my husband here, I want to pack and leave because he's behaving this way and this way.
Anataka umuunge mkono, hataki kupingwa.
He wants you to second her. She doesn't want to be objected.
Amen.
Amen.
Na nimekuletea hapa kilo ya sukari ndio hii na majani.
I've brought you a cage of sugar and tea leaves.
Mimi nataka niende nikapumzika angaa miezi miwili, nimwache atubu.
I want to go and rest 2 months. I leave him to repent.
Miezi miwili ndio atatubu.
2 months, will he repent?
Ni ukae hapo hapo uendelee kutenda mema, pamoja na hali yake nyonge, uendelee kutii na utende mema, uwe mwana wa amani hapo hapo,
Stay right there and continue doing good. Together with the crookedness, continue and do good. Be a child of peace right there.
si ulipize kisasi umwache.
Not paying vengeance.
Yesu aje ukiwa pale pale
Jesus to come and find you right there
mpaka wokovu upatikane.
till salvation is obtained.
Maana ufalme wa mbinguni ni mieleka.
Because the heavenly kingdom is obtained by wrestling.
Ufalme wa mbinguni mpaka mieleka.
The heavenly kingdom is obtained.
Baraka haziji mpaka mieleka.
Blessings don't come, it's until you wrestle.
Mungu hafanyi kazi na watu waoga wasio wa amani.
God doesn't work with cowards who don't have peace.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Tumeachiwa wana wa mwanzilishi hawa wako hapa.
The children of the founder are here.
Tukitaka baraka Heshima ile tuliyokuwa nayo wakati wa mwanzilishi yuko, sisi tukitaka Mungu awe upande wetu, mama yuko huko juu na baba yuko huko juu, sisi tutende mema na kupenda ndugu zetu hao.
If you want blessings, The honor we had during the time of the founder. If you want God to be on our side, our mother and our father are in heaven. Let's do good and loving them.
Ni ndugu zetu, wana mwili kama sisi, wanaweza jikwaa kama sisi.
They are our brethren. They are human like us. They can stumble like we do.
Tuwe wana wa amani, kuwaombea na kutenda mema.
Let's be the children of peace, praying for them and doing good.
Wamevumilia mengi sana.
They persevered a lot.
Hawa ndio Mikaya wetu, hawa tumeachiwa na mama mwanzilishi.
They are our Micah left to us by God of the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, tumalize na Luka ndio uone wahubiri waliambiwaje.
We finish up with Luke. Then you see what the preachers are told.
Twende tukaombe.
Then we go for prayers.
Luka 10 uone vile wahubiri walivyoambiwa.
Luke 10:5. You see how preachers are told.
Ukiingia nyumba ambayo haina mwana wa amani, ni mtu wa kuchukizwa na mafundisho ya kweli.
When you get to a house without a child of peace, one is offended by the truth.
Waliambiwaje? Tusomee Luka 10:5, teremka hapo.
What were they told? Luke 10:5 downwards.
Anza 3.
Start from verse 3.
Enendeni, angalieni, na watuma kama wana kondoo katikati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimwamkie mtu njiani. Na nyumba yote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwemo nyumbani humu. Na akiwamo mwana wa amani, amani yenu itamkalia; la hayumo, amani yenu itawarudia kwenu. Basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo, mkila na kunywa vya kwao, maana mtenda kazi amestahili kupewa ujira wake.
Hao
Msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii.
Go your ways, behold, I send you forth as lambs among wolves. Carry neither purse nor scrip nor shoes, and salute no man by the way. And into whatsoever house ye enter, first say, Peace be to this house. And if the Son of Peace be there, your peace shall rest upon it. If not, it shall turn to you again. And in the same house remain, eating and drinking such things as they give. For the laborer is worthy of his hire. Go not from house to house.
kabisa.
That is it.
Nyumba yoyote mtakayoingia, kwanza semeni amani iwe humu, na akiwemo mwana wa amani asiye na vita na maneno yenu, ambaye atafundishika, atashika kwa amani neno tii mumeo, penda mkeo, ataungama dhambi zake kwa amani, asione aibu.
Any house you'll get into, first of all, say, peace be here. If the Son of Peace will be there, who is not fighting you, who will be teachable. He'll keep in peace the one being submissive and love your wife. He'll confess his sins and not being ashamed.
Atakayepokea neno lenu kwa amani, amani yenu itamkalia, maana yeye ni mwana wa amani.
Whoever will receive your word in peace, your peace will rest upon them. Because he's the Son of Peace.
Ni nani anaambiwa hivyo?
Who is told so?
Mikaya mhubiri.
Micah the preacher.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwana wa amani, mwana wa amani.
A child of peace. A son of peace.
Mungu hafanyi kazi mahali kwenye vita, mahali kwenye manunguniko, mahali kwenye uchungu, mahali penye kusamehe.
God doesn't work where there are fights, where there are murmuring, where there's bitterness, where there's forgiving one another.
Mwana wa amani, mwana wa amani.
A son of peace, a child of peace.
Hatuwezi kujiumbia wenyewe, lakini Yesu Kristo yeye alisema la kwanza alipokutana na wanafunzi wake, amani iwe kwenu, amani iwe kwenu, na ufalme wa mbinguni si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha.
We can't create for ourselves. But Jesus Christ, he said, when he met his disciples, peace be unto you, and peace be unto you. And the kingdom of heaven is not meat or drink, but righteousness and peace and joy.
Neno amani, mwenye amani ana furaha kila wakati.
The word peace, one with peace is marrying every time.
Tena aliye na amani atatenda haki.
And one with peace will execute righteousness.
Haleluya!
Hallelujah.
Amani, amani, amani yenu itamkalia.
Peace. Peace. Your peace will rest upon them.
Haleluya!
Hallelujah.
Je, wewe ni mwana wa amani pale ulipo tangu juzi umekuja hapo mwana wa amani?
Are you a child of peace from the day you came here?
Amen.
Amen.
Unaweza kusamehe ndugu yako ambaye amekukosa?
Can you forgive your brother who has wronged you?
Haleluya.
Hallelujah.
Hata huko duniani nyumba yako umeijenga, umekodisha, si lengo angaa unanunua rangi unaipaka huu.
Even in the world, your house, you've rented people. You are aiming at buying paint and painting.
Haya rangi itoke wapi?
Now where will the paint come from?
Hata leo mwaiona ya betameta.
Today the house is clean.
Haleluya.
Hallelujah.
Vita vyetu hatupigi tukiwa tambarare, tunapiga tukiwa juu.
We are not fighting down here. On the mountains.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Je, wewe ni mwana wa amani?
Are you a child of peace?
Rudini kwa wana wa amani kwa Mungu wetu, wa baba mwanzilishi na mama mwanzilishi.
Be the children of peace in our God of the founder father and the founder mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Unasikia sauti ya Yesu.
Nangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa. Unasikia sauti ya Yesu, ita mwanangu njoo, nitakwenda. Unasikia sauti ya Yesu, mwanangu njoo, mwana wa amani, maajabu Bwana. Oh, tumulikiwe, tumulikiwe, ona maajabu Bwana akimulika. Ona maajabu Bwana akimulika. Oh, nimulikiwe. Ola, ola, oh, Bwana akimulika. Nimulikiwe, nimulikiwe, ona maajabu Bwana. Oh, nimulikiwe, nimulikiwe, naona maajabu Bwana. Haleluya. Naona maajabu Bwana. Oh, nasikia sauti yekene, mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa. Naona maajabu Bwana. Oh, nasikia sauti ya Yesu, ikiniita mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa. Oh, nimulikiwe, nimulikiwe. Tumepona, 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 tumepona. Oh, nimulikiwe. Oh, nimulikiwe, nimulikiwe. Ola, ola, maajabu Bwana. Oh, nimulikiwe, nimulikiwe. Ola, ola, maajabu. Oh, nimulikiwe, nimulikiwe. Funge macho.
We close our eyes.
Furahi kwa sababu umepona.
Be happy because you've been healed.
Neno la Mungu haliji kuhukumu, linakuja kuokoa.
The word of God doesn't come to condemn. It comes to save.
Si kulani ulimwengu, ni kuokoa ulimwengu.
Not to curse the world, but to save the world.
Furahi, Mungu amekuja kwako.
Be happy God has come unto you.
Kumbe shetani alikuwa amenitia, ameniondolea kuwa mwana wa amani.
The devil had taken away the peaceful.
Mwambie Bwana asante, nimekubali Bwana, ni mimi mfalme wa Israeli.
Tell the Lord, thank you. I've accepted, Lord. I am the King of Israel.
Leo naona kushindwa maishani mwangu, naona kushindwa katika biashara zangu, naona kutofaulu katika kazi zangu, katika nyumba yangu, katika afya yangu, maana nimeacha kweli yangu, nimerudi kuchukizwa na ile kweli.
Today I'm overcome in my life. I see defeats in my business. I see failures in my works, in my house, in my wellness, because I've forsaken. I've gone back to be offended by the truth.
Si mwana wa amani tena, nimekung'utiwa mavumbi, nimekung'utiwa mavumbi na akina Mikaya.
I'm no longer a child of peace. The dust has been shaken to me by Micaiah.
Bwana unirudie, uniumbie roho niwe mwana wa amani, niwe na amani na kila kweli inaponenwa, nikutumikie nikiwa na amani, nifuate kweli kwa amani, nitende kweli kwa amani, nitii mume kwa amani, niheshimu wazazi kwa amani.
Lord, return unto me and create in me a spirit I be a child of peace. I have peace with the truth that is spoken. I serve you with peace. I follow the truth in peace. I do the truth in peace. I be submissive in peace. I honor parents in peace.
Tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to God.
Baba, tunakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi, Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu ninakushukuru Baba. Yesu Mungu wa mbinguni, asante Baba. Umeona Baba, ndugu zangu hawa si wana wa amani. Ponya Bwana watu wako, mjalie kila mmoja kuwa mwana wa amani, maana ulisema tuingie kila nyumba, tukikuta mwana wa amani, amani mkalie. Ni asante Bwana, tunakushukuru. Ni asante Baba, nakushukuru. Ni asante Baba, nakushukuru. Ni asante Baba, nakushukuru.
Ni asante Baba nakushukuru. Ni asante Baba nakushukuru. Ni asante Baba nakushukuru. Mfalme wa mbingu na nchi, ni asante. Ninakushukuru Baba. Ninakushukuru Mwokozi mwema. Asante Baba, nakushukuru Mfalme. Nakushukuru Baba mfalme wa mbingu na nchi. Nakushukuru mchungaji mwema, ni asante. Nakushukuru Baba mfalme wa mbingu na nchi. Nakushukuru Baba mfalme wa mbingu na nchi. Nakushukuru Baba Mwenyezi Mungu amani. Uchungu, ghadhabu, matukano yasiwe ndani yao Baba. Wawe wana wa amani. Uchungu wote na ghadhabu yote na vita vyote Baba uviondoe mioyoni mwao. Hapo ndipo watafaulu. Asante. Asante Baba. Asante mchungaji mwema. Asante Baba. Haleluya.
Hallelujah.
Mwana wa amani.
A son of peace.
Mwana wa amani.
A son of peace.
Mwana wa amani.
A son of peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Ingieni ndani ya nyumba yake na amani yenu itawakalia.
One in the house, whichever house you go, your peace will rest upon that house.
Na wahubiri wanaamriwa hivyo na Bwana.
Preachers are commanded about that way by the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndugu mmoja atufungie ibada, na kesho ni asubuhi saa 4:30, maana ni Jumapili.
One brother to close up the service. And tomorrow in the morning, 10:30, it's a Sunday.
Asante Bwana Yesu, nakushukuru mchungaji mwema, Mungu wa mwanzilishi uliye ndani ya mtumishi wako Bwana Ismael Rimba Mwadzombo. Ninakushukuru nalitukuza jina lako mfalme wa amani kwa ujumbe wa ajabu. Mfalme wa amani Bwana, angalia Bwana, umetuchunguza ndani ya nyoyo zetu, ndani ya maisha yetu Baba wa mbinguni, ukaona Bwana tumejawa na roho ya uchungu na roho ya vita. Mfalme wa amani Baba, umetushukia kupitia mtumishi wako Bwana, ukanena waziwazi, ukanena kinaganaga. Mfalme wa amani, tumeelewa kila mmoja Baba uliyemkusanya jioni ya leo mfalme amesikia na ameelewa. Samehe watu wako, samehe kanisa lako Bwana, roho ya uchungu, roho ya vita. Mfalme wa amani, kajalie wakubwa kwa wadogo roho ya amani, roho ya amani. Watu wako Baba wawe watu wa amani, wana wa amani popote waendapo. Asante mfalme wa amani, na kushukuru na liinua jina lako kwa ajili ya neno la uzima ambalo umelitia ndani ya mtumishi wako Baba, muzidishie maradufu mfalme wa amani, ili tukazidi kula na kunywa Bwana kupitia kinywa chake. Asante Bwana Yesu, funika nyumba ya mwanzilishi wako kwa amani, na mkutano wako Bwana kaufunike kwa amani, ukawalaze kwa amani. Tumefungwa ibada hii mikononi mwako Bwana. Mfalme wa ajabu, na iregesha mikononi mwako nikiamini umesikia na umetenda. Ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Amen.
Amen.
Karibu mama, karibu.
Welcome, Mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Amen.
Na Mungu awabariki sana.
Amen.
Tuimbe tumepona.
Tuimbe tumepona. O tuimbe na.
Tumepona.
O tuimbe tumepona. O tuimbe tumepona. O tuimbe tumepona.